Na leo nimefurahi sana, Balozi wa Papa hapa amepiga Kiswahili Baba Askofu ambacho sijawahi kukisikia. Nimekuwa kwenye matukio mengi ambapo anakuwepo anasoma kwa Kiingereza. Leo kanyoka na Kiswahili mpaka Chalamila niliyekuwa nimekaa naye pembeni akasema kajua lini? Nikamwambia ndo ujue Baba Askofu alishajiandaa. Ninachotaka kusema ni hicho kwamba tutoke hapa tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Nachotaka kusema, tuwafundishe jamii tulionayo kuwa na huruma na matendo mema kwa watu wote wanaohitaji, lakini muhimu zaidi tujenge taifa letu.